Nyamaza kabisa. Asanteni sana.
Sawa, tunaendelea mzuri, tunaendelea mzuri.
People power. People power. Asante sana. Kwa majina ni Honorable Willis Mboga, Chairman People's Assembly, incoming MP Bomachoge Chache. Kwa leo nataka kuanza kwa kusema ya kwamba jana ilikuwa siku ambayo tulikuwa tunangoja kufanya makumbusho ya our fallen soldiers of democratic change and justice in this country. Hii nchi sisi kama wananchi tumedhulumiwa sana na viongozi, na hakuna hata mmoja wakiwemo wabunge wetu ambao wamekuwa puppets, ambao wamekuwa washenzi, wamekuwa wapumbavu, wamekuwa sycophants wa Kasongo. Vijana wa Gen Z, nataka kuwashukuru, kuwapongeza ile kazi mnafanya kurekebisha nchi yetu ya Kenya. Na ile mkondo inachukua ni mkondo ya kumwambia Kasongo, if you cannot work, just resign and go. You are incapable. Jana vijana wamefika town, wamefanya makumbusho, wamesema waje wasalimie rais kule State House, wamwambie shida zao. Kufika kwa njia wakapata magwaya, wakapata nyororo, wakapata mirupuko ya sijui sengenge. Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa amekwepa, sijui ameenda wapi. Sasa nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ile siku watakuja next, wakaribishe, watengenezee chai, wacha kuweka sengenge kwa njia. Hiyo nyumba ni ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Na hatutatishwa kukukumbusha, fanya kazi. Jana askari wetu wametuangusha. Wanabiashara hii town wamepoteza biashara zao kwa sababu askari wanakimbisha kuchunga mambo ya sengenge, wanawacha biashara ya wananchi ikibomolewa. Nataka kuambia Mheshimiwa Murkomen, wewe kama waziri wa internal security umeshindwa kutetea haki za Wakenya wengine. Nataka kukupa masaa 24 uweze kuleta barua yako ya resignation mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya, uende nyumbani. Umeshindwa na kazi na hatutakupembeleza, kazi imeshinda wewe. Leo nimeona mili inatolewa kwa supermarket, mili kama 50. Na ni kwa nini hao Wakenya wanawawa? Kama ni wezi, shika wao, fanya recovery. Vile Mheshimiwa George Saida alituambia, askari anaitwa Regional Police Commander, mnafaa kufanya recovery. Kama ni wezi, kamata, weka ndani. Mali ya wananchi wa Kenya ikuwe safe. So mambo ya kutuambia mumeua Wakenya zaidi ya 50, hiyo ni kinyume ya katiba ya Jamhuri ya Kenya, na hatuwezi ruhusu hiyo mchezo iendelee. Mheshimiwa Rais, injustice ya nchi hii lazima iishe mara moja. Leo hii tunazungumza, umeweka mtu anaitwa aliyekuwa DIG wa Jamhuri ya Kenya ameambiwa step aside ili angoje hii mambo iishe, arudi tena kuendelea kufanya nini? Kama leo hii DIG anaweza piga simu mwananchi wa Kenya atolewe kwao kwa nyumba akuje kuuawa hapa Nairobi kwa police station, alafu natuambia huyu jamaa arudi tena kwa hiyo cheo. Sisi sio watu wa kufanyiwa mchezo, ndugu yangu, na hii Kenya ni Kenya yetu, tutairekebisha. Sisi kama Wakenya, msitishwe, msihangaishwe, lazima tutatembea kurekebisha nchi yetu, hata kama itafanya tufanye nini. Na jana nataka kuambia ndugu zangu wale ambao walikuja hapa town, wale magoons safari hii hawakubeba fimbo, ni kama waliambiwa sasa fanya uporaji. So tuko rada yenu, na hii lazima tutachunguza na tutajua ni akina nani hawa, nani aliwatuma, na kama sio hawakutumwa, DCI kama kitengo cha kuchunguza makosa Kenya hii, tunataka ripoti kamilifu kabla hii wiki kuisha. Wana biashara wetu warudishiwe mali yao, na hao wakora, hao wanyang'anyaji ambao walivamia biashara yao. Na nataka kuambia hao wanasiasa wa upande wa serikali ambao wanapeana wakora wakuje kuvamia waandamanaji, hiyo mchezo lazima ikome, na hatutaendelea kutishwa hii town. Hii Kenya ni yetu, na lazima Wakenya jana walitoka kaunti 27. Hii inaonyesha ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto, uongozi yako ni mbaya, lazima ukae chini ya meza na uweze kurekebisha. Na tumekupa siku 3.
Kama hutarekebisha, tutazungumza mambo yako na tutatoa mwelekeo. Na hatuwezi simama hapa kusikiza muungwana ambaye ameshindwa na kazi. Wananchi wanakuletea petition, wewe unakimbia Kilifi kule kwa mazishi. Unafaa ukue hapo usikize wananchi. Wacha kukwepa kazi yako. Hatuwezi ruhusu wewe ukwepe kazi yako. Alafu unaanza kubeba mzee mwingine hapa eti yeye ndiye ameshikilia wewe. Hiyo mchezo itaisha. Mambo ya kubebana mtawacha. Na hatutaogopa kuambia, vile naambia wabunge wetu, hii wiki ikiisha murkomen yako kazini, hiyo bunge tunaifutilia mbali. Na hatuwezi kuwabembeleza kwa sababu Murkomen hafai kuwa CS, ameshindwa na kazi. Mara moja. Na nimekasirika sana wakati tunaambiwa hapa wananchi wameuawa kiholela na tuko na CS wa internal security. It is very unlawful, it is very dangerous, it is very reckless in this country. Yes. Na tutaendelea kuungana na viongozi wote Kenya mzima kuhakikisha ya kwamba kuna mambo inaitwa justice in this country.
Asante Baba Choge.
Asante sana ndugu zangu, na mtu yeyote asitishwe, na ukisikia umetishwa kama kawaida, tafuta chairman, niko tayari kushughulikia shida za wananchi wa Kenya. Na hiyo ndio kazi yangu mimi.
Asante Baba Choge, asante Baba Choge.
Asante sana.
If you want to go home, you just tunaendelea.
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana mwenye ameongea saa hii, lakini.
Tunaendelea tu.